Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunamshukuru Mungu Baba ambaye kwa neema nyingi ametupa kibali tena tumeiona asubuhi ya leo. Sio kwa sababu ya akili, sio kwa sababu ya uweza, ni kwa neema ya Mungu tu. Tunamtukuza kwa matendo makuu, tunamtukuza kwa matendo ya kutisha, tunamtukuza kwa ajili ya usiku wote uliopita wa jana. Napenda nichukue fursa hii kukukaribisha katika ibada njema, ibada ya utukufu ya asubuhi ya leo ambayo imepata kibali mbele za Bwana. Mpendwa, kuamka mapema asubuhi na kutafuta uso wa Bwana ni jambo la msingi, ni jambo la utukufu, na naomba nikwambie, wanaoanza na Bwana umaliza na Bwana, na kazi unaoifanya sio bure. Kila kazi katika ufalme ina ujira. Mungu atakukumbuka wakati wa shida yako. Mungu atakukumbuka wakati wa mahitaji yako. Mungu atakukumbuka utakapomuita wakati una shida. Hakika Mungu wetu ni mwema na sio dhalimu, katika jina la Yesu. Basi kwanza ibada ya asubuhi ya leo, ninaomba tuweze kumwomba Mungu. Inamisha kichwa chako tumwombe Mungu kwa ajili ya kukaribisha uwepo wa Bwana asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu unatupenda. Ni katika pendo lako ndio maana umetupa uzima, umetulinda Bwana. Tulipokuwa tumelala hata miili yetu haijui nini kinachoendelea, bado malaika walituzingira. Baba, tunakushukuru kwa sababu upendo wako kwa mwanadamu ni mkubwa sana. Ni katika pendo lako kamtoa mpaka mwanao pekee, akaacha enzi na mbingu akaja kutukomboa. Tukiangalia upendo wako, tukiangalia matendo yako makuu Bwana, tunakutukuza, tunainua mikono yetu, tunakuabudu kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa upendo wako, asante kwa siku njema ya leo. Pokea sifa na shukrani Bwana, pokea heshima katika jina la Yesu. Na saa hii Baba, tunakabidhi ibada hii mikononi mwako. Tunaomba nguvu ya Roho Mtakatifu ikatawale mahali hapa, uwepo wako Bwana ukatuongoze. E Baba, utupe kibali, kukusanyika kwetu kukawe kwa utukufu. Roho Mtakatifu, mwalimu mkuu, kiongozi mkuu, tuongoze katika ibada hii ya maombi katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama ilivyo kawaida, nitatamani tuanze asubuhi ya leo angalau tuimbe tenzi ya loni moja, kisha tutaenda kusoma Zaburi na baadaye tutaenda katika somo la asubuhi ya leo kadri Roho Mtakatifu ilivyompendeza. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutaenda kuangalia pamoja ule wimbo wa cha kutumaini sina, na tutaenda kuimba pamoja katika jina la Yesu kwa ajili ya kumwabudu Mungu wetu. Haleluya.
Cha kutumaini
Tumaini sina ila damu yake Bwana, na wema wa kutosha,
sina dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini
sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
kwake Yesu,
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
ndiye mwamba, ndiye mwamba, ndiye mwamba, Kwake
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
ndiye mwamba, ndiye mwamba, ndiye mwamba, Njia
Yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Ndiye mwamba, ndiye mwamba, ndiye mwamba, Damu yake
Oh, na sadaka nategemea daima,
yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu,
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake
Oh, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
ndiye mwamba, ndiye mwamba, Nikiitwa
Hukumuni, rohoni nina amani,
nikiri kwa
haki yake, sina hofu mbele zake.
Kwake Yesu,
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama,
ndiye mwamba, ndiye mwamba,
ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu,
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
ndiye mwamba, ndiye mwamba, ndiye mwamba,
Hallelujah. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati tunatamani kuendelea kumshukuru Mungu na kumnenea mema kwa ajili ya matendo makuu katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo, Zaburi ambayo itatupa tafakari ya kwanza kwa ajili ya kuweza kufungua ibada yetu ni Zaburi ile ya 16. Kwa naomba pamoja nami tufungue pamoja ile Zaburi ya 16. Nitasoma katika jina la Yesu. Zaburi ya 16 tutasoma pamoja. Mungu unihifadhi mimi, kwa maana nakukimbilia wewe. Nimemwambia Bwana, ndiye Bwana wangu, sina wema ila utokao kwako. Watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, na hao ndio ninaopendezwa nao. Huzuni zao zitaongezeka wambadilio Mungu kwa mwingine. Sitazimimina sadaka zao za damu, wala kuyataja majina yao midomoni mwangu. Bwana ndiye fungu la posho yangu na la kikombe changu. Wewe unaishika kula yangu. Kamba zangu zimeniangukia mahali pema. Naam, nimepata urithi mzuri. Nitamuhimidi Bwana aliyenipa shauri. Naam, mtima wangu umenifundisha usiku. Nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yuko kuumeni kwangu, sitaondoshwa. Kwa hiyo moyo wangu unafurahi na utukufu wangu unashangilia. Naam, mwili wangu nao utakaa kwa matumaini. Maana hautakuachia kuzimu nafsi yangu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako zina furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele.
Omba mambo haya matano kutokana na Zaburi hii. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu kwako kuna raha, kwako kuna amani. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, nakushukuru kwa sababu hujaachia nafsi yangu na kuzimu. Umenipa neema ya uzima na umeniepusha na kuzimu. Sema: Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa maana wewe ni Bwana wangu, sina wema mwingine ila unaotoka kwako. Nakushukuru kwa sababu unapendezwa nami, kwa maana umesema watakatifu walioko duniani ndio unaopendezwa nao. Baba, ninakushukuru. Ninashukuru kwa sababu usije kubadilisha wewe Bwana. Nimekutumaini wewe toka utoto wangu, na umekuwa ni mwamba, umekuwa ni ngome na kimbilio. Sema: Baba, asubuhi ya leo natambua kwamba wewe ndiye fungu la posho yangu. Siogopi. Hakuna mwanadamu atakayenitenda mabaya, kwa maana utanipigania. Hakuna shetani atakayenitenda mabaya, maana uko pamoja nami. Hakika mwaka 2023 kamba za maisha yangu zimeangukia mahali pema. Nimepata urithi ulio mzuri. Nitakuhimidi wewe uliyenipa shauri na kuniongoza katika njia za kweli. Asante katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Kutokana na ili ninaona neema ambazo Mungu ametangaza katika Zaburi ya 16 zikitawala maisha yako siku zote za uhai wako chini ya jua. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu na hatabadilika. Basi asubuhi ya leo, kabla tujaenda katika somo kuu la ibada, nitaomba tupate wimbo mmoja pia wa Tenzi za Rohoni, alafu baada ya pale tutakwenda kwenye somo la leo. Wimbo unaitwa Tuonane Milele, tenzi namba 101. Fungua pamoja nami tenzi namba 101, tuimbe pamoja wimbo wa Tuonane Milele. Na tuziimbe tena alivyotupenda mbele, kwa damu ya thamani sana, mbinguni huonana milele. Onane milele, onane ni kule, onane milele, ni bandarini kule, kila aoshwaye kwa damu ya kondoo yule, ataishi afurahie Yesu mbinguni milele. Onane milele, onane bandarini kule, onane milele, onane bandarini kule. Sasa ufurahia damu yake, mapenzi yale, kwake tukifika Bandarini kule. Tuonane, haleluya, tuonane kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, bandarini kule. Haleluya, tuonane bandarini kule. Haleluya, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi asubuhi ya leo, somo ambalo limempendeza Roho wa Kristo tuweze kujifunza pamoja kwa ajili ya ibada ya asubuhi linaitwa kuharibu roho ya ndoto za kupandikiza. Kuharibu roho ya ndoto za kupandikiza, au kuvunja au kuharibu ndoto za kupandikiza. Unajua, nikikwambia inawezekana unabidi upate kidogo muda tuweze kuelezana naposema ndoto za kupandikiza maana yake nini. Mpendwa, ulimwengu uko wa aina mbili. Ulimwengu wa roho ambao ndio unatawala ulimwengu mwingine wote, tunaita cosmos, cosmo au cosmos, ambao ndio ulimwengu wote wa jumla kwa jumla, ambao una roho na mwili, na ulimwengu wa mwili. Ulimwengu ambao tunaishi nao sisi kwa macho na miguu ni ulimwengu wa mwili. Na napenda nikwambie, mwanadamu au chochote kile akioni kwa macho. Hakuna mtu anayetumia macho kuona. Kinachoona katika maisha ya mwanadamu ni zile program ya vitu mbalimbali vilivyoingizwa katika ubongo wako. Unasema kiti kwa sababu uliambiwa kinaitwa kiti. Unaona jua kwa sababu uliambiwa inaitwa jua. Kwa macho ni kama kioo tu au glass au kama lensi kwa ajili ya ubongo kuweza kutoa tafsiri ya vitu mbalimbali katika maisha yako. Kwa sehemu kubwa maisha yako iko programmed au imeingizwa katika ubongo wako, na maisha yako, namna unavyotenda, unavyoongea, unavyoishi inatokana na jinsi ambavyo uko kwenye ubongo kumepangiliwa. Nina maana gani? Mwanadamu ana maisha ya aina mbili: maisha anayoishi wakati akiwa ana akili na fahamu zake, na maisha anayoishi wakati akili zake na fahamu zake hazifanyi kazi. Unapokuwa umelala usingizi usiku, unakuwa mwili wako ni kama umekufa, kwa sababu ubongo wako unaingia katika state au katika hatua ambao kwamba unakuwa hauwezi kutafsiri yanayoendelea nje yako. Ndio maana kuna mtu anaweza kulala ukambeba na kumtoa nje asijue mpaka atakapoamka. Akiamka ndio akili yake na ubongo wake vinaanza kurudi. Lakini Mungu ameumba kitu cha ajabu. Wakati umelala, ubongo unaendelea kufanya kazi. Ndio maana nimekwambia macho sio yanaona, kinachoona ni ubongo. Macho ni kama lensi tu, yani ya kukusaidia kwa ajili ya ubongo kuweza kupata tafsiri yanayoendelea pembeni yako.
Kwa unaposema kwamba umelala usiku, bado ubongo wako unaendelea kufanya kazi, lakini katika namna ambayo mwili wako hauna nguvu ya kufanya chochote. Ndio maana kisayansi, unapokuwa umelala usingizi, mwanadamu yoyote anaingia katika hatua ambayo inaitwa macho yanakuwa yanakimbia mbio unapokuwa umelala, baada ya dakika chache tu, ambayo tunasema mara nyingi inaitwa REM au rapid eye movement state, hatua ambayo wewe haupo, lakini ubongo wako unaendelea kutafsiri mambo mbalimbali. Na ndio maana Mungu huwa hawasiliani kwa macho. Unachokiona kwa nje usiogope. Ndio maana tunaambia Wakristo usiogope hali unaopitia, kwa sababu ndani yako sio hivyo. Ni tafsiri ambayo unaipata mbaya kwa kile unachokiona. Kuwa na matumaini kwa Mungu na ahadi zake ndio simamia. Kwa ubongo wako utrain au ufundishe kuweza kuangalia matumaini yako kwa Mungu, sio unachokiona. Unachokiona kinaweza kuwa kibaya, lakini ukimwangalia Mungu bila kugeuka kushoto wala kulia, yatapita. Mwimbaji mmoja wa Injili akasema hata haya yatapita. Ina maana mengi ya mambo unayaona ni kama maji ambayo yanapita, na baadaye vyote vitapita, lakini utabaki pale na Mungu wako. Kwa usiku unapolala, kuna state au kuna hatua muda sio mrefu unapokuwa tumejilaza, inaitwa rapid eye movement au REM, na ndio wakati ambapo unaota ndoto. Sasa unapokuwa unaanza kupata ndoto ambapo mwili wako unakuwa ufanye kazi, lakini bado ubongo wako, ndio maana ubongo haulali. Ingekuwa ubongo unalala hakuna mtu angeweza kuamka. Ukiona ubongo umelala ujue ndio umekufa. Ubongo wa mwanadamu haulali, unapunguza tu ile activity, kwa sababu unapokuwa umelala vitu vingi vinakuwa, inabidi viungo vingi vilale ili usiku uweze kuprocess. Ndio maana watu wanasema kwamba unapolala, kwa mtu anayelala usingizi inamsaidia kuweza kuwa na memory ya kudumu au uwezo wa ubongo wake unakuwa mkubwa, kwa sababu anapata muda wa ubongo kuweza kama una ng'ombe anavyocheua kile chakula ambacho alikuwa amekula jana yake. Kwa ndivyo inavyokuwa kwa mtu ambaye anakuwa amelala. Kwa unapokuwa umelala, kuna vitu viwili vinaingia katika maisha ya mwanadamu. La kwanza ni zile ndoto ambazo zinatokana na adui. Adui anavizia watu wamelala. Ulimwengu wa roho unaanza kufanya kazi wakati watu wamelala, wakati wanadamu wamelala, ndipo unakuta unaanza na wenyewe kufanya kazi. Sasa katika ulimwengu wa roho, kulingana na kitabu cha Ayubu 33 14 15, wakati umelala, Mungu anaendelea kuongea na wewe, anatamani akwambie kitu kwa sababu ubongo wako umetulia na unaweza kuona mambo ya rohoni. Ubongo unapokea vyote vya rohoni na vya kimwili. Tambua, ubongo sehemu kubwa unaangalia mambo ya kimwili kwa sababu ndio sehemu kubwa tumekuwa nayo katika maisha yetu, lakini theluthi ya maisha ya mwanadamu yanakuwa ni wakati ambapo amelala. Kwa tunaweza kuona mambo ya kiroho. Ndio maana maisha ya mwanadamu anaishi miaka 60, miaka 20 anakuwa amelala. Mwanadamu anaishi miaka 10, miaka 3 anakuwa amelala usingizi. Kwa mwanadamu ana theluthi ya maisha yake katika maisha ya rohoni na ana sehemu nyingine ya 2 ya 3 katika maisha ya mwilini. Na ukiangalia kwa makini katika masaa 24, masaa 18 unaweza kuwa active, lakini masaa 6 unakuwa umelala, au masaa 6 mpaka 8 inatokana na mtu na mtu, lakini masaa 16 mpaka 18 unaweza kuwa active na masaa 6 mpaka 8 kwa kila siku. Kwa ina maana kwa mwezi mzima masaa 10 unakuwa, au siku 10 katika mwezi unakuwa umelala. Mpendwa, wakati umelala, kulingana na kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 mpaka 16, Mungu anapenda kuongea nawe kupitia ndoto. Ndio maana watu wa Mungu wengi wamefanikiwa au walifanikiwa kupitia ndoto. Usidhalau ndoto ya aina yote ambayo inakuja kwenye maisha yako, na jifunze kutrain akili yako kukumbuka ndoto, kwa sababu Mungu anaweza kuwa ameongea na wewe mara ya kwanza umesahau, mara ya pili umesahau, mara ya tatu umeachilia, na baadaye jambo baya linakutokea, kwa sababu nyakati na majira hazitasimama, na kila jambo lina wakati wake. Kwa wakati wa majira umefika kukuambia jambo fulani, ukiwa usikii litatokea, alafu itakuwa na madhara makubwa. Lakini Mungu alishakuona. Hakuna jambo la ulimwengu wa roho ambalo linaweza kutokea katika ulimwengu wa mwili bila kuwa na taarifa. Mtu wa pili ambaye anakuja wakati umelala usingizi ni shetani, na mara nyingi anakuja kwa ajili ya kutaka kushambulia. Mungu anakulinda ndio, na ndio maana unapata uzima, lakini anaanza mashambulizi. Ngoja nikwambie kitu uweze kunielewa. Ulimwengu wa roho uko hatua nyingi sana kabla ya sisi katika ulimwengu wa mwili. Kabla ajali haijatokea, ulimwengu wa roho unajua nini kitatokea. Kabla hujafanya mtihani wako, ulimwengu wa roho umeshajua mpaka majibu yako. Kabla hujaoa, ulimwengu wa roho unajua tia ndoa itakuwa inaishi vipi. Ngoja nikwambie, yani mambo mengi unayaona yanatokea katika ulimwengu wa mwili yalishajulikana katika ulimwengu wa roho masaa mengi yaliyopita au miaka mingi iliyopita. Ndio maana kuna watu, hata wewe binafsi, kuna wakati unatembea sehemu au unaishi au unakutana na mambo fulani au unakaa na watu fulani, unajiuliza mbona nilisha kuona jambo kama hili? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho ulishatambulishwa, ila ukuelewa kinachoendelea. Sasa asubuhi ya leo ninaongea habari za mapando ya adui wakati wa ndoto, na ili kuelewa vizuri, naomba tufungue pamoja kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 24 mpaka 30. Kwa nimekuambia mtu wa kwanza ambaye anaongea na maisha ya mwanadamu wakati amelala ni Mungu, kwa ajili ya kuepusha na mabaya, kwa ajili ya kukwambia mambo mema, kwa ajili ya kutia moyo, kwa ajili ya kukuonya. Lakini mtu wa pili ambaye ameishiwa anaitwa Shetani. Na tukiangalia katika kitabu cha Mathayo sura ya 13 utanielewa mstari kuanzia 24 mpaka 30. Maandiko yanasema, akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa Mungu wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda kumwambia, Bwana, ukupanda mbegu njema katika konde lako, limepata wapi basi magugu? Akamwambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, myafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapokuwa umelala, adui anakuja kama anayenyata, alafu anapanda magugu katikati ya maisha yako ambayo ni mema. Mpendwa wewe ambao umeokoka na kumjua Kristo Yesu, Mungu amekusudia mema, lakini unashangaa kuna vitu vinatokea kwenye maisha yako, unajiuliza mpaka Mungu yupo kweli? Hivi Mungu ananisikia? Hivi kweli Mungu anasikia maombi na dua zangu? Yupo ananiangalia? Unaweza kukata tamaa, lakini napenda nikutie moyo asubuhi ya leo kwamba Mungu ana uwezo wa kung'oa magugu yoyote ambayo adui amepanda. Katika wiki hii nimekuwa na watu wengi wakinipigia simu na kuniambia. Mmoja, of course, nimeomba kuongea nao kuhusu jambo hili lakini sitawataja. Kaniambia usiku nimelala, ninaota ndoto za mtu ananiingilia. Ni mwanaume ambaye amelala, lakini anakutana na mtu ambaye ni mwanaume mwenzake, anamuingilia kijinsia. Anashtuka usiku, anasikia kama alikuwa kweli kuna mtu amemwingilia. Shetani anakuja kupanda mbegu za roho za uzinzi wakati watu wamelala. Mama anasema usiku nimelala, sina mume, Naota nanyonyesha watoto. Adui anafika hatua anakuwa na mahusiano ya kimapenzi na huyu mtu kwa miaka mingi bila kujielewa, mpaka anamzalisha watoto katika ulimwengu wa roho. Mapando ya adui. Anasema mchungaji, nimeota usiku napigwa sindano, na nilipoamka asubuhi nikaona mguu wangu unauma, na toka siku hiyo nimekuwa nikienda hospitali kila siku, siponi mguu. Adui amepanda ugonjwa katika maisha ya mtu. Anasema mchungaji, nimeota nilikuwa nakula chakula nyama za watu, na baada ya pale hali yangu ya kiafya imeendelea kudumaa siku hadi siku. Adui ameingia na ameharibu afya ya mtu kwa kupanda mbegu za uharibifu badala ya kuacha uzima wa Mungu uendelee. Wakati watu wamelala, akaja adui yake akapanda magugu. Magugu ni mambo ya shetani. Mtu alikuwa na tabia nzuri, anamwomba Mungu vizuri, akaota usiku anafukuzwa, anavuka mto, lakini baada ya pale ile nguvu ya maombi, ule uwezo wa kutafuta uso wa Mungu ukaondoka. Mpendwa, kuna vita kwenye maisha huwezi kuielezea. Kuna vita kwenye maisha adui analeta bila kujielewa. Na adui akikuja mchana, inawezekana ukamtambua kwa sababu ya ubongo wako umekuwa trend kwa ajili ya kujua njama za adui. Inawezekana mchana huwezi kufanya uzinzi, lakini anakuja usiku anakuletea kibinti au anakuletea mwanaume na unakuta umefanya mambo ya ajabu. Amekumaliza, amekutendea dhambi. Asubuhi ya leo tutaenda kuvuruga na kuharibu kila pando la adui la ndoto katika maisha yako. Mwingine aliota usiku anagombana na bosi wake, na kweli kesho yake akaenda kugombana na bosi wake na akafukuzwa kazi. Napenda tu niujue kitu kimoja kwamba yeye aliota tu anagombana na bosi wake, lakini alipoamka asubuhi akaanza kusikia kitu anamwambia acha kazi, acha kazi. Anaambia sauti inamwambia acha kazi. Shetani alipanda gugu na baadaye akaanza kumlazimisha afanye kile ambacho magugu yanataka afanye. Mwingine alikuwa anaenda safari njema, safari ya utukufu, na usiku akaota amepata ajali mbaya sana. Asubuhi alipoamka akasikia sauti inamwambia usiende safari, usiende safari, na kweli akaacha kwenda. Kumbe kule Mungu alikuwa amemwandalia neema nyingi. Kwa mpendwa, natamani upate ufahamu wa kiroho tunapoongea asubuhi ya leo. Tutaenda kuvunja kila pando na mbegu ya uovu ambao adui ameipanda kwenye maisha yako. Tutaenda kukemea roho ya ndoto zozote ambazo kazi yake ni uharibifu juu ya maisha yako. Tuinuke, tuombe. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, kila mkakati wa kichawi kinyume cha ndoto za maisha yangu, Baba, mikakati ya kichawi ikamrejea na ipanga akafe yeye kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, matatizo yoyote ambayo amejificha ficha na kujifindafinda kwa ajili ya kuletea uharibifu, matatizo yoyote ambayo amejificha ficha na kujifindafinda kwa ajili ya kuletea uharibifu, ewe matatizo, sikia sauti ya Bwana, kufa asubuhi ya leo. Baba, kwa jina la Yesu, kila nguvu za giza ambazo zinajiwakilisha katika ndoto, ninakufukuza toka katika maisha yangu, rudi kwa aliyekutuma. Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya maagano ya kimaskini ambayo nimeipokea wakati imelala kwenye usingizi usiku, ewe maagano ya kimaskini, vunjika kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, aina yoyote ya kurudi nyuma katika maisha yangu ambayo imetokana na ndoto yoyote ambayo niliota usiku, ewe kurudi nyuma, simama, rudi kwa Bwana katika jina la Yesu. Kila roho ya kurudishwa nyuma katika jambo lote, ninaamuru futika, ninasonga mbele katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kila mshale wa mauti ambao umetumwa kwangu kupitia ndoto, zile ndoto za watu waliokufa zamani, zile ndoto za watu ambao walizikwa siku nyingi. Ewe ndoto, unanifuata kwa ajili ya nini? Ninakuamuru futika kwa jina la Yesu na usirudi kwangu tena. Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo ninaomba agano lolote na mfalme wa giza katika maisha yangu ambao nimeingia kwa kujua au kutokujua, ewe agano, vunjika kwa jina la Yesu. Ewe agano, vunjika kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba agano lolote la kurudi nyuma ambao limeingia kwenye uhai wangu, agano la kurudi nyuma, mimi sio sehemu yako, haya kufa, vunjika katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote la agano la damu, wakati niko lala au nikiwa nimelala, wakati ninaona au sioni, ewe agano la damu, mimi sio sehemu yako, moto wa Mungu juu yako, vunjika katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya ndoto za uovu, ndoto za ndoa katika usingizi, mahusiano yoyote ya kimapenzi wakati nimelala, ewe ndoto za mahusiano, hiyo sio sehemu yangu wala fungu langu katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo ninakuamuru moto wa Mungu juu yako, ng'oka kwenye maisha yangu, kufa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya ndoa ambayo nimeingia katika ulimwengu wa roho wakati nimelala, aina yoyote ya mapatano ambayo nimeingia katika ulimwengu wa roho wakati nimelala, ninayavunja asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Ninayavunja asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Shindwa milele. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, kila agano na ulimwengu wa giza wakati naota ndoto usiku, ninalivunja saa hii katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, aina yoyote ya mwingiliano wa kichawi wakati nimelala usiku, ewe mwingiliano wa kichawi, shindwa katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, kila aina ya lango la chuma, kila aina ya lango la shaba wakati nimelala usingizini, ewe lango la shaba ambao umetokea katika ulimwengu wa mwili, ninakuamuru vunjika, katika, achia njia kwa jina la Yesu. E Bwana, ninaomba uinuke asubuhi ya leo na ndoto yoyote ya uovu sambaratika, ndoto yoyote ya adui sambaratika katika jina la Yesu. Baba, ninaomba aina yoyote ya shimo ambao wamechimba wakati mimi nimelala usingizini, ewe shimo fukia katika jina la Yesu. Ewe shimo, mzike aliyekuchimba, mzike aliyekuchimba katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, nguvu zozote za ndoto za uovu, ndoto za kuharibu maisha yangu, ninaivunja asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya nafasi kati ya mimi na hatima yangu, naomba ipate kufutika. Ninaomba katika maisha yangu nikatimilize ile hatima ambayo umeikusudia. Mungu wangu, ninaomba kuanzia leo, kwa sababu ya maombi haya, maisha yangu ya ndoto yapokee moto wa Roho Mtakatifu. Ninakataa uvamizi wa shetani katika ndoto. Ninakemea uvamizi wa shetani katika ndoto kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba zawadi yoyote ya kishetani ambayo inataka kuharibu hatima yangu, ninaomba hiyo zawadi ungua kwa moto kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba ndoto yoyote ambayo haitokani na Roho Mtakatifu, ninaomba asubuhi ya leo hiyo ndoto kufa kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba mshale wowote wa uovu ambao unakuja wakati wa ndoto, ninaomba mshale huo wa uovu geuka, rudi kwa aliyekutuma katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, aina yoyote ya maandalizi ya kuzikwa kwangu, Kupitia ndoto, ewe maandalizi, futika kwa jina la Yesu. Baba, nitaishi, sitakufa, ni utangaze wema wako. Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye, ndoto yoyote ambayo inataka kunirudisha maisha yangu nyuma hatua nyingi, ninaifuta katika ulimwengu wa roho, ninaifuta katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, aina yoyote ya ugonjwa katika maisha yangu ambao umeingia kupitia ndoto, ninaukemea ugonjwa huo, toka katika maisha yangu, toka katika maisha ya familia yangu kwa jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa maana unasikia maombi. Asante asubuhi ya leo, kwa maana Baba unatenda zaidi ya vile ninavyowaza na kufikiri. Ninakushukuru kwa ajili ya kibali cha tofauti. Asante kusikia maombi na dua yangu katika jina la Yesu, amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Ninakutamkia siku njema ya leo. Mkono wa Bwana ukaende mbele yako na utukufu wa Bwana ukazingire maisha yako. Ukawe na heri chini ya jua. Kuanzia leo ukaote ndoto zinatoka kwa Bwana kwa njia ya mafunuo, na utakapolala usingizi usiku ukalale kwa amani, hakuna kitakachokusumbua katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akubariki. Tukutane tena siku nyingine asubuhi kwa ajili ya ibada ya kumwabudu Bwana katika jina la Yesu. Uso wa Bwana uende pamoja nawe na amani ya Mungu wetu ikabariki siku yako katika jina la Yesu. Amen.